Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hii siku ya jana majira ya jioni mnamo saa 12. Tunazungumzia swala zima la kuondoka duniani kwa Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania, namzungumzia John Joseph Pombe Magufuli. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu tofauti tofauti wamekuja kuweka wameguswa na msiba huo kwa ujumla na wametoa hisia zao, wameexpress hisia zao hususan kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram, ambapo watu wengi sana wameweka the way wanapojisikia au jinsi gani wameandika na kuposti jinsi gani msiba huo umewagusa. So kwa leo, kwa sasa hivi hapa ningependa nizungumzie baadhi ya watu ambao wako nje ya nchi, kama vile kwa mfano naweza kumzungumzia moja kati ya wanadada ambao wana influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa si mwingine ni Zari the Boss Lady ambaye ana follow takriban milioni 8,700,000. So Zari, tunafahamu kwamba Zari ana history kidogo na Tanzania kwa sababu watoto wake ni wa Tanzania. Tunaweza tukasema hivyo moja kwa moja kwamba watoto wake wana asili ya Tanzania ambao wamezaa na msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. So kitu ambacho kimetokea kwa Zari the Boss Lady, yeye pia akiwa kama mwana Afrika Mashariki, kwa sababu yeye ni Mganda japokuwa yani yeye ni kwao ni Uganda japokuwa makazi yake kwa sasa hivi ni kule South Africa. So ni kwamba Zari ameweka posti ya Mheshimiwa marehemu Rais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kisha akaandika kwamba sleep well father in law, akaweka emoji ya kushukuru na emoji ya kulia, akiwa anamaanisha kwamba lala salama baba. Wanasema father in law ni yule tunasema kwamba ni baba mkwe, kwa anasema kwamba lala salama baba mkwe. Akiwa anamaanisha kama vile Zari alishawahi kuolewa hapa Tanzania na baba wa taifa hili kwa wakati ule alikuwa ni Magufuli obviously. So hicho ndio kitu ambacho ameandika, lakini Zari baada ya kuweka posti hiyo ametoa comment, yani comment ameziweka off kwa sababu alikuwa hataki apate maoni yoyote yale kutoka kwa mashabiki au followers wake. So ukiachana hilo ni kwamba Zari pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Zari bwana ameweka pia maoni au ameweka video. Ameweka video ambayo video hii ilikuwa inamuonyesha Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli akiwa anapiga ngoma. Hiki ni kitendo ambacho tumeshakishuhudia mara nyingi sana Mheshimiwa Rais katika hafla za kiserikali nyingi, anapoalikwa au anapoappear, basi moja kwa moja lazima uwaga akikuta kama kuna burudani, akipata nafasi akiwa na vibe moja kwa moja huwaga anakwenda kupiga ngoma. Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo tutakuwa tunamkumbuka alikuwa akifanya. So Zari aliweka hiyo posti ya Mheshimiwa Rais, aliweka video sorry, Zari aliweka hiyo video ya Mheshimiwa Rais akiwa anapiga ngoma, kisha akaweka caption inayosomeka kwamba you will be missed, one of the Africans greatest, yani tutakumiss au tutakukumbuka. Maana yake ni kwamba tutakukumbuka, moja kati ya watu bora Afrika. So hiyo ndo posti ya Zari. Zari ameonyesha msisitizo kwa sababu ameposti mara nyingi kuhusiana na swala hili. It means kwamba ni kitu ambacho kweli kimemgusa deeply na ameamua express feelings zake. So hiyo ndo kitu ambacho alichokiposti. Hiyo ilikuwa ni video ikimuonyesha Mheshimiwa Rais akiwa anapiga ngoma. Sema nimeshindwa kukuwekea kwa muda mrefu au kukuonyesha video yenyewe kutokana na issue nzima ya copyright, huwaga zinasumbua. So tukija kwenye kitu kingine ambacho amekifanya Zari ni kwamba ameposti picha ya mke wa rais, mke wa rais ameposti picha Zari ya mke wa rais katika Insta story yake, kisha akaandika hivi sending love and light, akaweka pale emoji za kushukuru na emoji ya makopa, kisha mwishoni akaja akaweka emoji ya kilio, akaandika kwamba sending love and light, one can only imagine the pain, akiwa anamaanisha kwamba ninatuma upendo na mwangaza kwa mtu wa pekee ambaye anaweza Kuhisi maumivu. Yani anamaanisha kwamba mke wa rais ndiyo mtu tunaweza kusema kwamba mtu wa kwanza kabisa kuwa katika, yani kama ndo maumivu basi yeye ndio anahisi yale maumivu yenyewe kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye amemzoea, yuko naye tokea kipindi hicho, hajawa rais wala hafahamiki. Kwa hiyo mpaka leo hii alipofikia, na kuna changamoto nyingi sana huwa wamepitia pamoja. Kwa hiyo mke wa rais yeye ndiye anayehisi maumivu zaidi. Ndio maana Zari akagusia swala hilo, kwa sababu pia vile vile Zari na yeye pia kitu ambacho anaki-experience mke wa mheshimiwa rais sasa hivi ni kitu ambacho pia yeye mwenyewe Zari ameshawahi kuki-experience, kwa sababu mume wake wa zamani Ivan Semwanga amefariki dunia, amemwacha na watoto. So ni kitu ambacho anaelewa nini alikuwa anakifanya. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Zari the Boss Lady, na posti ambazo ameziweka Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba zimesambaa pia hata katika page nyingine za Instagram za kibongo, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Zari kila anachofanya lazima watu watakuwa wanafuatilia. Kwa hiyo moja kati ya page za bongo hapa bwana, wameweka posti ambayo wameweka Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram na wameziposti sana. Hiyo posti ya Zari imesambaa sana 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 Instagram huko. Watu wameweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza bibie Zari the Boss Lady kufuatia msiba ambao umelikabili taifa la Tanzania kwa ujumla. So ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamekiposti posti sana katika mitandao ya kijamii. So nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zinaonyesha zinaelezea kitu ambacho kimetokea au kitu ambacho ameposti Zari. Kuna mtu akaja hapa akaandika kwamba aache shobo, huyu anaitwa Frank Mwacha. Kuna mtu mwingine anaitwa Karila Queen amesema kwamba yeye ndo bila ya TZ hawezi kuonekana. Wamesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba aende zake huko, simpendi. Huyu ameandika hivyo, anaitwa Miss Casual. Kuna mtu amesema kwamba huyu ni mnafiki sana, anatafuta attention. Huyu ni Brian 4939 akiwa anamaanisha kwamba Zari kuposti hizi posti kuhusiana na msiba wa uliowakuta wa Tanzania, anatafuta attention. Mtu mwingine hapa anaitwa Husna Hamis amesema kwamba mimi mwenyewe naomboleza. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Abdul Deiski amesema kwamba kila mtu anaomboleza. Guys, the guy is great, he deserve kuombolezwa kote. Alikuwa anamaanisha kwamba yani Magufuli alikuwa ni mtu bora, ndio maana kila mtu sasa hivi anaomboleza msiba wake. Kuna mtu hapa anaitwa It's Pretty Pretty Mu amesema kwamba bwana tukinao hebu tuache, akiwa anamaanisha kwamba tukinao ni jina ambalo alishawahi kupewa Zari the Boss Lady, amesema kwamba hebu tuache. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, lakini pia vile vile sio Zari tu peke yake, tukizungumzia upande wa baby mama wa Diamond Platnumz, pia vile vile Tanasha naye pia ameweka posti akaandika kwamba I respect wishes of all them, akamaanisha kwamba just a few days ago Jocelina, kuna vitu ambavyo amepost, lakini Tanasha naye pia amegusia kuhusiana na msiba huo wa Magufuli. Lakini sio Tanasha peke yake, Hamisa pia amesema kwamba nenda salama baba yangu, baada ya kuposti picha ya yeye akiwa amepeana mkono na Mheshimiwa Magufuli, akaweka caption pale kwamba nenda salama baba yangu. Hiyo ni WhatsApp. Lakini pia vile vile katika Insta story ameandika kwamba moyo unaniuma mimi, akiwa anaonyesha pale emoji ya heartbroken na emoji nyingi sana za vilio. So hicho ni kitu ambacho amekiposti pia Hamisa Mobetto. Huyu ni Mtanzania, ameposti hivyo na yeye pia ameonyesha jinsi gani msiba umemgusa. Kuhusiana na posti ya bibi Zari ile aliyomposti mke wa Mheshimiwa Rais, ni kwamba posti ile na yenyewe pia imepata comment nyingi sana. Kuna mtu amesema kwamba hapa anaitwa Makalexi amesema kwamba anajua maumivu ya kufiwa na mume, ndio maana akaposti, achana na kenge zingine, mme akifa zinafanya sherehe, unasikia bora kafa, na vitu vingine kama hivyo. So huyu hapa amezungumzia issue ya Zari kumposti mke wa Mheshimiwa Magufuli, akiwa anamaanisha kwamba huyu amenoti kwamba ni kweli kabisa kwamba Zari ameposti picha ya mke wa Magufuli kwa sababu anatambua kufiwa na mume, kwa sababu yeye mwenyewe pia amefiwa na mume, tofauti na wanawake wengine waume zao wakifariki huwa wanasherehekea na vitu vingine kama hivyo hivyo. Ndio vijinsi ambavyo huyu jamaa ameandika. Huyu anaitwa Mark Makalaksi ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba sote ipo siku tutakufa, leo yeye, kesho mwingine. Cha muhimu ni tupendane. From the soil we came and to the soil we shall return. May Allah comfort the family and the entire community inshallah. Tuonane baadaye. Huyu anaitwa Linda Clara ameandika ujumbe mzuri kabisa akiwa anamaanisha kwamba from the soil we came, to the soil we will return, akiwa anamaanisha kwamba tumetokea kwenye mavumbi au tumetokea kwenye udongo na tutarudi kwenye udongo. Mwenyezi Mungu yani Allah awape afueni familia nzima pamoja na jamii kwa ujumla, inshallah tutaonana baadaye. Huo ndio ujumbe wa Linda Clara ameandika hivyo. So ni kwamba comments zimekuwa ni nyingi. Je, wewe unazungumziaje swala hili la Zari kuposti na kuonyesha kwamba ameguswa na msiba wa Magufuli? Unahisi kwamba anatafuta attention au anatafuta azungumziwe au ni kweli na yeye pia imemgusa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike na kushare. Cha msingi zaidi hakikisha una like kwa ajili ya update zaidi. Una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.